Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amesema serikali imejipanga kuhakikisha wachimbaji wa madini nchini wanapata msaada wa kitaaluma kupitia huduma za maabara ya kisasa inayojengwa jijini Dodoma chini ya Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST. Akizungumza leo wakati wa hafla ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa maabara hiyo, Mheshimiwa Mavunde amesema serikali inalenga kuwasaidia wachimbaji kuachana na uchimbaji wa kubahatisha na badala yake watumie taarifa sahihi za kisayansi ili kupunguza gharama na kuongeza tija.
Nichukue fursa hii pekee kabisa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake na utashi wake wa kuikuza sekta ya madini. Katika historia ya Wizara ya Madini kwa miaka mingi sana, bajeti ya Wizara ya Madini imekuwa ikigota shilingi bilioni 89 kwa miaka mingi sana. Miaka miwili iliyopita, Mheshimiwa Rais baada ya kujenga hoja juu ya umuhimu wa wizara hii na kazi kubwa ambayo inakwenda kufanya, alituongezea bajeti na bajeti imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Wizara ya Madini inatimiza majukumu yake ipasavyo. Moja ya eneo kubwa ambalo katika bajeti yetu tumeielekeza ni eneo la utafiti wa madini. Hili ni jambo kubwa na muhimu sana. Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini ndio moyo wa Wizara ya Madini. Tunataka tuwaondoe Watanzania kwenye kuchimba kwa kubahatisha, lakini vile vile kwenye kuwasaidia Watanzania kupata taarifa sahihi za uchunguzi wa sampuli wa kimaabara ili tuwapunguzie mwendo, tuwapunguzie na gharama. Serikali ina jukumu kubwa la kwanza la kutoa huduma kwenye eneo hili la kimaabara. Miaka miwili iliyopita nilizungumza na wafanyakazi wa GST na nikawaambia kwamba natamani kuiona GST inakuwa ni taasisi kubwa yenye kuweza kuishi ndoto na mipango tulionayo ya kuikuza sekta ya madini. Hauwezi ukaikuza sekta ya madini kama hujawekeza kwenye utafiti. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameridhia tuendelee na mchakato wa ununuzi wa helikopta kwa ajili ya kufanya utafiti ule wa awali, geophysical survey. Lakini pia kama taratibu zitakwenda sawasawa, tutakuwa na mradi mwingine mkubwa wa kurusha ndege katika blocks 6 katika nchi yetu ya Tanzania ambazo zitakava eneo la kilomita za mraba 168,774, ambao ni sawasawa na asilimia 18 ya nchi yetu yote ya Tanzania. Tumedhamiria kwenda kufanya utafiti huu wa kina ili tuwasaidie wachimbaji wetu wa nchini Tanzania na kuiongoza sekta vizuri. Haya yote hayawezi kufanikiwa kama hauna maabara ya kisasa inayoendana na dunia ya leo. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wote wa GST na Wizara ya Madini kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa mpaka leo tumefika hatua hii. Inakwenda kujengwa maabara kubwa ya kisasa, state of the art laboratory, ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati kama ilivyosemwa itakuwa ni moja kati ya maabara kubwa sana ya uchunguzi wa sampuli za madini. Lakini halikadhalika pia maabara hii tunategemea isihudumie tu Tanzania, ihudumie pia na nchi nje ya mipaka ya Tanzania. Ni imani yangu ya kwamba wachimbaji wa nchi yetu ya Tanzania kupitia uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan watakwenda kupata manufaa makubwa ya kupata taarifa sahihi na kwa wakati, na hilo ndio kusudio kubwa la serikali kama mtoa huduma. Ndugu zangu, GST mwaka huu imetimiza miaka 100 Tangu kuanzishwa kwake. Leo tunakwenda kuandika historia ya ujenzi wa maabara kubwa na ya kisasa, ukiacha maabara ambayo imejengwa mwaka 1926 ambayo imekuwepo mpaka leo. Miaka 100 baadaye, Daktari Samia Suluhu Hassan anatuletea maajabu ya jengo zuri la kisasa ambalo litakuwa lina vifaa vya kisasa. Lakini halikadhalika hivi sasa tunahakikisha tunawashirikisha na taasisi zingine wakiwemo wenzetu wa GTK kwa ajili ya kuwajengea uwezo watumishi wa GST. Tunatamani kabla ya kuanza kufanya kazi maabara hii, watumishi wetu wao wana ujuzi wa kutosha na waendane na mazingira ya dunia leo. Na hilo tumekwisha kulianza na tutalisimamia, tuhakikishe watu wetu wanapata ujuzi stahiki. Maabara hii inakwenda kuwa mkombozi kwa wachimbaji nchini Tanzania, inakwenda kuchochea ukuaji wa sekta ya madini.
Nichukue fursa hii kukupongeza kwa juhudi zako ulizozichukua kuhakikisha kwamba Geological Survey of Tanzania inakuwa ni taasisi ya kisasa. Na kama kuna kitu ambacho watu wanatakiwa kukusifia ni suala la kuisimamia na kuipigania taasisi ya Geological Survey of Tanzania. Miongoni mwa kitu kimoja tu ambacho leo tunaenda kuonyesha alama ya kwamba ulichokisema na umekisimamia na umekipigania ni ujenzi wa maabara. Lakini yapo mambo mengi ambayo ukiwa kama waziri wa madini umekuwa ukihakikisha kwamba yanatokea, na mojawapo ni hili la maabara, kwa kuwa maabara ndiyo sehemu muhimu ya kuweza kufanya ugunduzi, lakini vile vile kuhakikishia wadau wa sekta ya madini wanapata taarifa sahihi kwenye kazi zao. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia ili uweze kuleta mabadiliko makubwa kwenye nchi yetu.
Maabara hiyo ikikamilika inatarajiwa kuwa moja kubwa zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, hatua itakayoweka Tanzania kwenye ramani ya kimataifa katika utafiti na uchambuzi wa madini. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uendelee kupata taarifa zetu.